Dimitri Pantev bana ameanza vizuri Simba. Mechi yake ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Al Hilal anaibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mechi ambayo Simba wamefanya comeback baada ya kuongozwa bao 1-0 kwa Adama Coulibaly kufunga bao la kuongoza, Ahoua Charles akachomoa, Jonathan Sowah akafungwa bao la ushindi zile dakika za lala salama, ina maana ikawa 2-1. Lakini mimi nimeangalia kwa faida ambazo Simba amezipata ama kocha amezipata ama meneja wa timu hii Pantev. Wachezaji wengi wa Simba alikuwa haja, yaani akiwa yeye amesimama pale ama akiwa kwenye benchi la Simba hajawahi kuwashuhudia akicheza, basi leo amepata nafasi ya kuwaona. Nilichokipenda kutoka kwake, amemtumia bwana mdogo Erasto, golikipa yule anaitwa Alexander Erasto, kwenye milingoti mitatu amepata nafasi ya kucheza. Kijana mdogo kama yule unapompatia nafasi ya kucheza mechi kubwa kama hiyo, unamjenga kiakili, saikolojia yake na kasawa, naamini anaweza. Amemtumia yule mlinzi wakati Mbegu kwenye mchezo huu wa leo. Afu achao kina Shomari Kapombe walikuwepo, Elie Mpanzu Kibisawala, Joshua Budo Mutale, unaona Ahoua Charles Sowah alikuwepo kwenye huu mchezo. Unakuja upande mwingine Chamou Karaboue na nyota wengine wengi wamepata nafasi ya kucheza hii mechi ya leo, wameonyesha kiwango kwa mwalimu. Ina maana mwalimu sasa ameanza kujua da, naweza nikamtumia huyu hapa, huyu hapa, kina Neo Maema walikuwepo. Yes, wachezaji wengi wengi amewapa nafasi leo hii. Lakini faida ambayo mwalimu anaipata ni kwamba hataumiza kichwa sana kuelekea kwenye mechi ya kimataifa, kwa sababu kuna wachezaji ameshawaona wakicheza mechi. Umeona? Sasa anapoenda kwenye mechi ile ya kimataifa kule Eswatini atakuwa anajua bwana, huyu namtumia hapa na huyu namtumia hapa. Haiangalia hata kama Simba angefungwa angeshindwa ama alivyoshinda hivi, bado faida ipo kwa upande wao Simba. Yes. Lakini jambo zuri ni mwalimu wao kuamini kwenye soka la vijana. Alipokuwa Gaborone alikuwa anawapa nafasi vijana, na leo tumeona tena meneja ameanza kwa kuwapa nafasi vijana. Nafikiri ni jambo zuri sana kwa upande wa Simba.